Guys, nilisema mi si hypocrite. Topic ikitokelezea watu wakiniambia Esther guza hii naiguza. Listen, kuna hii issue ina circulate kila place, unapata wanawake wameanza kuwa motivational speaker kwa ile mambo wamepitia. Listen, mtu asikudanganye ati utaolewa na mtu ukose kumsaidia, ati responsibility zote ni za wanaume ati 100%. Listen, kwa kila life lazima msaidiane, lakini ni ile wanaume juu hawana courtesy, unawapea 2%. Mi umesikia place nimesema 10%. Na kama unataka kusaidia mwanaume, usimsaidie na condition ati unataka akurecognize ama unataka akae faithful kwako. That is no, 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 a big no. Listen, kama unataka kusaidia mwanaume na pesa, msaidie majukumu. Kama ni school fees lipa. In case akudisappoint, utakuwa unasema ni mtoto wako ulipeleka shule, si mwanaume ulipea pesa. Lakini unaenda unachukua loan, mwanaume anakwambia ako na ka project anafanya huko nje, unachukua unampea. Utakuwa motivational speaker kwa sababu wanaume waliumbwa na pride. Mwanaume hata ukimweka, hata kupea kale ka respect ya 100%, juu anaona unamkalia, juu ni kama umemweka. Listen. Hii naongea ukweli kwa sababu inafika place wanawake wanaanza kutoa testimony, mimi nilimnunulia shamba, nikamnunulia gari. Nani alikutuma mnunulie? Eh, ungenunua uandike watoto wako juu hata yeye ana benefit hapo, lakini hii issue ya unachukua loan unapea mwanaume hata kama ni mapenzi, usimwekee condition ati unataka something in return. Wewe fanya kama Mkristo ama Msamaria mwema na uache kuset conditions, kwa sababu wanaume waliumbwa hivyo. Kwanza mwanaume unapea pesa, possibility yake kukucheat iko juu juu anaona utakuwa unamuimbia wimbo umemuweka. Wa! Nyinyi hamuwajui, mnawaona tu. Hmm? Unastukia watu wanaanza kusema hey, ameniharibia life. Nani alikutuma? Au motivational speaker wa kukudanganya ati unanunulia mwanaume gari unampea? My friend, utakuwa motivational speaker mwingine ukiwa na depression. Kama unataka kusaidia mwanaume, msaidie kama Mkristo ama kama good Samaritan, na usimwekee conditions ati lazima akae na wewe hata wai cheat. Kucheat lazima atacheat kama ni wa kucheat, si ati juu unampea pesa hata cheat, hata kucheat. They were born that way and they were born polygamous. Keep that in mind. Hata mtu akuwa mnaomba watu wanaanguka, anyone can cheat. Sijasema wote, nasema anyone can cheat despite their personality ama kwenye wako kwa society. Listen. Usianze hapo kuwa motivational speaker ukisema uliambiwa hivi ati mwanamke ndio hujenga boma. Eh, boma inajengangwa na watu wawili na kama mmoja hayuko willing, wacha. Kama ni kusaidia, saidia watoto, lipia watoto shule, si hiyo umemfanyia favor? Eh, lakini haitakuuma kwa sababu ni watoto wako wamesoma. Lakini ukichukua loan 500,000 umepea mtu ako na ka project utastukia amejengea mpango wa kando. That is the bitter truth na hamtaki kuambiwa. Thank you very much for the support. Na nilisema kwa channel yangu nitakuwa naweka yote wazi, wa kuumwa aumwe.